Ndege wanaougua kwa ajili ya kitoweo. Tatu, hakuna ruhusa kuingiza nchini ndege wafugwao na wasiofugwa au bidhaa zote zinatokanazo na ndege hao bila idhini ya daktari wa mifugo. Nne, Wizara inawaomba wananchi watoe taarifa kwa maafisa mifugo wote au kiongozi yoyote wa serikali pale watapoona kumetokea vifo vya kuku au ndege wasiokuwa wanafugwa na visivyokuwa vya kawaida. Serikali imejipanga kusimamia sheria zote zinazohusu udhibiti wa magonjwa ikiwemo ugonjwa huu wa mafua makali ya ndege. Aidha, serikali kwa kushirikiana na Shirika la Chakula Duniani imeandaa utaratibu wa kufuatilia na kuchukua sampuli kutoka kwenye ambako kuna hatari ya kutokea kwa mlipuko wa ugonjwa huu na kuzipeleka kwenye maabara za serikali zilizoko nchini kwa ajili ya uchunguzi.
Naam, ni Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba akitoa tamko la serikali kuhusiana na uwepo wa homa ya mafua ya ndege kule nchini Uganda na kutoa tahadhari kwa wananchi wanaoishi hapa nchini Tanzania.